إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال الله تبارك وتعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وقال أيضا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أبارك محمد الله تبارك وتعالى na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nausia nafsi yangu na nausia nafsi zenu tuweni ya kuwa tunamuogopa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an katika sura Fussilat anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, anasema hakika wale ambao waliosema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumba wao, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika dini. Baada ya kuwa na msimamo katika dini watapata nini? Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watakuwa ni kushuka kwa wao, alla takhafu wala tahzanu, wasiwe na hofu wala wasiwe na huzuni, waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na wawe na bishara ya pepo ile ambayo watakuwa ni kuipata. Ndio vile vile Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an akasema, fastaqim kama umirt wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah tabaraka wa taala katika sura Hud anasema, fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama vile ambavyo ulivyoamrishwa. Wa man taba ma'ak, na wala ambao waliokufuata wewe, wala tatghaw, wala usiwe ni kuvuka mipaka, innahu bima ta'maluna basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanaofanya wao anaona. Vile vile Allah tabaraka wa ta'ala ndani ya sura An-Nisa akasema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Asema yote ambaye ataipukana ataacha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa mwongozo umemfikia, amejua ukweli ni huu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, kisha asifuate nyanja na njia za masahaba. Allah tabaraka wa taala anasema nuwallihi ma tawalla, utamwelekeza alipoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza motoni, wasaat masira, na itakuwa ni maangamivu ambayo ni mabaya. Wa akhraja al-Imam Muslim fi sahih an Abi Umrah Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fi al-islam qawlan la as'al anhu ahadan ghayrak qala qul amantu billahi thumma istaqim. Hadithi hii mpokea na Abi Amr Sufyan anasema radiyallahu ta'ala anhu, anasema qultu ya Rasul Allah, aliambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul li fil islam qawla, kwamba niambie katika Uislamu maneno, la as'al anhu ahadan ghayrak, siulizi mwingine isipokuwa wewe. Qala, akamwambia qul amantu billah, sema kwa ni muamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Kukuwa na msimamo maana yake nini? Maulama wanasema nini? Wanasema an yaslika almuslim at-tariqa almustaqim fi aqidatihi wa ittiba'ihi wa ibadatihi wa muamalatihi wa akhlaqihi. An yaslika almuslim, muislamu achukue njia almustaqim iliyonyooka, fi aqidatihi, katika itikadi yake, Itikadi ambayo una itikadi, lazima itikadi yako iendane na kitabu na sunna. Ya kuwa itikadi yako wewe umechukua ndani ya Qur'an na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si katika itikadi ambazo wewe umebuni ama fulani amebuni. Vile vile wa ibadatihi, katika ibada ambayo unamwabudu Allah tabarak wa taala, unamwabudu Allah tabarak wa taala katika mfumo wa kitabu na sunna. Ibada zako zote ambazo unazofanya wewe una dalili ya ibada unafanya nini unaofanya, si ya kuwa unafanya ibada kiholela pasi na dalili. Vile vile wa muamalatihi, vile vile katika biashara unapofanya biashara yako endane na kitabu na sunna, si unafanya biashara vile ambavyo unavyotaka wewe. Vile vile wa akhlaqihi, vile vile katika tabia, tabia zako ziendane na tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziendane kama vile ambavyo Allah tabarak wa taala alivyomfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asbabu al-inhiraf, sababu ambazo zinasababisha mtu kuacha njia iliyonyooka. Sababu ya kwanza, ittiba'ul hawa, ni mtu kufuata matamanio ya nafsi yake. Ndio maulama wakasema kuwa mailu nafsi au tabi'i ila shay, ni kuegemezea kwa nafsi kwa jambo, au mtu kujiwekea kawaida. Mtu anamwambia bana, hii ina khalif njia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwambia mimi nimezoea hii atabi ila shay, umejiangamiza kwa kitu hutaki kukiacha. Sasa bana, mimi nimezaliwa hivi, babangu alikuwa anafanya hivi na mjomba wangu alikuwa anafanya hivi. Sasa wewe unaenda kuendelea na nini? Na takalidi, unafuata wazazi wako na familia yako, ndio wanafanya, ndio itibau hawa inakuja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah tabarak wa taala katika suratul Qasas akamwambia, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in lam yastajibu laka, kama hawatakujibu wewe, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, juu ya kuwa wao wanafuata matamanio ya nafsi. Bid'a ni matamanio ya nafsi, mtu nafsi inapenda ile kitu. Unapomwambia bana hii ina khalif sunna, anakwambia bana shekh, hapa kuna pesa. Hii ni alhawa. Fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, jua kuwa wao wanafuata matamanio ya nafsi. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu, anasema hakika amepotea. Mimman ittaba'a hawahu, yule ambaye aliyofuata matamanio ya nafsi yake, bighairi hudan min Allah, pasi na mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah subhanahu wa ta'ala yeye hawaongozi wa madhalimu. Ndio vile vile Nabii Allah Daud alayhi salam, Allah tabarak wa taala amemwambia nini? Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina an-nasi bil haqq wa la tattabi' al-hawa fayudillaka an sabilillah. Alimwambia Daud alayhi salam, ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, tumekujalia wewe ni kiongozi juu ya mgongo ardhi hii. Inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina an-nasi bil haqq, hukumu kati ya watu kwa ukweli. Wala tattabi'i al-hawa, usifuate matamanio ya nafsi yako, fayudillaka an sabilillah, ukapotea katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile al-Imam Shafi'i rahimahullah anasema vile vile maneno yake, anasema la an yalqa Allah al-'abda bikulli dhanbin ma khala shirka billah khairun lahu min an yalqahu bi shay'in min al-ahwa. Imam Shafi'i rahimahullah anasema la an yalqa Allah al-'abda, ni bora Allah subhanahu wa ta'ala akutane na mja bikulli dhanbin, kwa kila sampuli ya dhambi, ma khala shirka billah, kuondoa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, khairul lahu, ni bora kwa yeye an yalqahu, akutane naye bi shay min al-ahwa, mojawapo katika uzushi wa bid'a. Vile vile al-Imam Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake al-I'tisam anasema summiya ahli al-bid'i ahli al-ahwa li'annahum ittaba'u ahwa'ahum. Wako ahli al-bid'a, mbona waliitwa ahli al-bid'a ahli al-ahwa? Kwa sababu wanafuata matamanio nafsi, li'annahum ittaba'u ahwa'ahum, wao walifuata matamanio nafsi yao, wala hawakufuata vile ambavyo kitabu na sunna ilivyofundisha. Jambo la pili, tahkimu al-aqli wa rai fi nusus, ni kutumia akili katika sababu ambazo zinazotoka katika istiqama ni mtu kutumia akili kuhukumu katika dalili. Ahlus sunnah wal jamaa yattakhiduna al-aqla alatan li fahmi nusus wa laysat li fahmi an-nas. Wanachukua kuwa hii akili hii wanachukua ni chombo cha kufahamishia dalili, wala si kuhukumu kwa dalili. Hiyo ndio Ahlus Sunna itikadi yao ilivyo. Jambo la tatu, muqarafatul bid'a, mtu kuingia katika uzushi. Unapoingia katika uzushi hivi ndio unafanya katika istiqama unatoka.
Ndio Mtume alayhi salatu wassalam kama vile ambavyo alipokea Bi Aisha radhiallahu ta'ala anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ya kwa yote ambaye akifanya amali yoyote, ibada yoyote, ibada hiyo haiko katika mafunzo yetu, fahuwa raddun, atarudishiwa mwenyewe. Na katika riwaya akasema vile vile, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, ya kwa yote ambaye atazua katika mafunzo yetu haya ma laysa minhu, ambayo haiko ndani yake, fahuwa raddun, atarudishiwa. Jambo la nne, at-taqlid bighairi dalili, ni mtu kufuata watu pasi na dalili, yeye anafuata tu. Ndio Allah tabaraka wa taala katika sura Zukhruf akasema nini? Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Anasema inna wajadna abaana ala umma, sisi tulifuata mababa zetu katika umma hii, wa inna ala atharihim muqtadun, katika athari zao tutakuwa ni kufuata, tutaiga zile ambazo walivyokuwa wanafanya. Hii ni katika asbabu istiqama, ni mtu kuacha dalili. Ndio Umar bin Abdul Aziz anasema la takun mimman yattabi'u al-haqqa idha wafaqa hawa wa tukhalifu idha khalafa hawa. Umar Abdul Aziz anasema la takun, usiwe katika wale ambao wanaofuata ukweli pindi ukweli unapoenda na matamanio yake. Amuona ukweli huu unaendana na vile ambavyo anavyotaka, atafuata. Akiona imeenda bikhalifu, imeenda kinyume, anafanya nini? Anakuwa mwenye kuacha. Umar bin Aziz anatuambia usikuwe hivyo. La takun mimman yattabi'u al-haqqa idha wafaqa hawak wa tukhalifu idha khalafa hawak. Subhanaka wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Wa min al-asbab al-inhiraf an tariq al-istiqama at-ta'wil bighayri hujja. Katika nyanja ambazo zinazosababisha mtu kutoka katika istiqama ni mtu kubadilisha pasi na hujja, au kutafsiri aya au hadithi pasi na hujja, kutafsiri aya kulingamana na rai ya kiongozi au kuangalia wingi wa watu. Mtu yeye anaacha haki kwa sababu ya wingi wa watu, anasema bana, nyinyi mko wachache nyinyi bana, wengi ni hawa. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratul An'am, anasema nini? Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah anasema wa in tuti' akthara man fil ardi, utapotii walio wengi katika mgongo wa ardhi, yudilluka an sabilillah, watakupotosha katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio katika suratul Fatiha unasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni kina nani ndani yake? Siratal ladhina an'amta alayhim, uliowaneemesha, ambao ni wale ambao walishikamana msimamo wa sawa. La taghtar bil kathra, usiangalie wingi wa watu, laysa dalili, wingi wa watu sio dalili. Angalia Qur'ani na Sunna inasema nini. Huu ndio ukweli ulioko sehemu yake. Ndio vile vile katika hii tahazub al-madhmum, mshairi anasema nini? Usiwe mwenye kuwa wewe, mshairi anasema ana min ghiziyatin in ghazat ghazawtu wa in turshid al-ghiziyatu arshud. Sasa mimi katika kundi, pindi kundi itaposema ni hivi, mimi tena nayo ikinielekeza pande hii naenda. Usi Muislamu, usiwe Muislamu wa sampuli hiyo. Shikamana na sunna, fuata maneno ya masalaf wema waliotangulia wanasema nini. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema nini? Ibn Mas'ud anasema nini? Utapofuata njia hiyo utakuta ufanya nini? Huwezi ingia katika albid'a, hutaingia katika nini? Katika upotefu wa aina yote. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا لنا فيها صلاح إلا يسرتها لنا وعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك كما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.